Kuangalia mbele mzee, hakuna mtu kwenye gari ya mbele mzee. Watu wanashangaa kitu gani? Pale pale na hakuna mtu kwenye gari yao mzee. Misuko kabaki peke yake mzee. Ni sekunde 3 tu alikuwa na wenzake, lakini dakika hii ni damu tu zinaruka juu mzee baba. Ni hatari kisanga na nusu. Yes, binti anashangaa, hakuna mtu yoyote kwenye gari, ni damu tu zinarukaruka mzee. Kitu gani? Mimi na wewe tufahamu. Gari kafika maeneo hapa, afika piga breki maeneo hapo mzee. Yes, hazipo kama hazipo mzee. Yes, gari kasimama, binti haelewi, amechafuka damu mwili mzima. Pale pale wanakuja mzee, wanakuja mzee baba, ni hatari. Wanakuja mzee, wakina nani? Mimi na wewe hatufahamu. Yes, so ili kujua yote haya nataka turudi nyuma kuangalia ni kitu gani kilichowapata hao wanafunzi mpaka wapate na misukosuko ya namna hii. Kama jina lake au binti anaitwa Misuko. Yeza, kama kawa kama kawaida naikamatia na hakuna shida yoyote, tunaianza. Yes, lakini kabla ya yote kwa utaratibu kabisa nachukua nafasi hii kusema happy birthday my dad in Christ name, TB Joshua, Prophet TB Joshua. Happy birthday daddy, asante, ukuwe na maisha marefu. Asante kwa kunifanya mimi niwe mtoto huyu ambaye niko sasa hivi na kupenda sana, na Mwenyezi Mungu akupatie maisha marefu zaidi. I know unasikia hii, hutaiona video but kiroho naamini unaisikia. So I love you daddy. Mwenyezi Mungu akupatie maisha marefu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Emmanuel. Yeah baba. Yes, kama kawa kama kawaida na kuletea mtanange wetu hatari kabisa mzee. Yes. Na hii ni baada ya The Ghost Student mzee. Na kupiga vitu vya kutishatisha mzee mpaka mwenyewe unatulia hapo. Yes, ilikuwa ni siku nzuri kabisa, wanafunzi walikuwa na trip yao kwa ajili ya kwenda kutalii, unaelewa ile school trip. Basi ilikuwa ni siku nzuri sana kwao siku ya leo. Siku ilikuwa ni nzuri sana. Wanafunzi walikuwa na furaha sana. Oya, tunaenda kukaa katika hoteli ile kubwa ya maarufu katika kile kisiwa. Wanafunzi walikuwa wanajaribu kuambia watu wakijitamba kweli kweli. Oi, unaonaje kuhusiana na kupigana na mito? Watu ndio wenyewe hiyo. Basi kabidi waanze kupigana na mito hapa, kufanya kama kucheza hivi. Wanafunzi walikuwa na furaha sana siku ya leo mzee. Ilikuwa ni safari yao nzuri kweli kweli. Waliosoma boarding wanaelewa mambo. Kwa na hii ilikuwa ni moja kati ya shule. Huyu mwanamke tunamuona hapa, huyu anaitwa Misuko. Oya, vipi kelele hizo zimetosha basi, tulieni sasa.
先生、いいお天気ですね。
Unajua siku hii leo imekuwa ni nzuri kweli kweli. Kweli. Basi hata gari ya mbele pia wanafunzi walikuwa na furaha kweli kweli. Basi ikabidi wapungie hata mkono hapo. Hata nao wako happy kweli kweli. Ni safari nzuri. Hao walimu walikuwa wanajaribu kuongea yao mzee. Oya Misuko.
みつこま
Misuko naye na mashairi yake bwana.
この
Unataka kuandika shairi gani bwana na wewe? Hata siku ya safari ndugu yangu na concentrate na mambo mengine. Hem tuone. Na katika kuvuta wakadondosha peni ya Misuko. Tusamee bwana. We mpuuzi mkorofi kweli kweli, acha upuuzi wako. Basi baada ya Misuko kuangusha peni, ikabidi afanye utaratibu wa kuweza kuiokota hapo chini mzee. Lakini mzee, ilikuwa sio bahati yao mzee baba.
Binti kuinama tu chini, sekunde 3 hakuna mwanafunzi yoyote katika hiyo gari mzee. Ni kitu cha ajabu kimepita na kuwaua wote. Yaani kama upepo si upepo, kama upanga si upanga mzee. Binti anadata, dakika hii hii ni damu tu zinaonekana, hakuna mwanafunzi hata mmoja aliyebakia mzee. Ni kitu gani? Mimi na wewe hatujui mzee, tulia hapa. Binti amedata, ni damu tu mwili mzima. Na wakati huo alikuwa anacheka na wanafunzi wenzake kama wote mzee. Binti kadata kidogo kidogo mzee baba wanakuja. Ni hatari mzee. Nani anakuja mzee? Mimi na wewe hatufahamu, lakini ni hatari. Inaonekana ni kiumbe cha ajabu kweli kweli kinachokuja maeneo haya mzee. Binti kadata haelewi, kapigwa na butwaa, halafu ni mdogo kweli kweli misuko. Yaani hivi visanga sio size yake mzee. Wanakuja mzee. Binti sio mzembe, alinama chini ili mkosa. Binti akajua ni kitu gani kinachokuja mzee. Alihisi kidogo. Hatari mzee. Binti anashangaa ni kitu gani hiki? Yaani kuna kitu inapita angani inakata hadi miamba mzee. Yaani hadi machuma yale ya umeme inakata. Sasa sembuse mwili wa binadamu. Hiyo kisanga ni nyingine mzee. Hatari. Anakuja tena mzee. Binti akuwa mzembe alinama tena. Hasa kwa wakati huu alikuja kugundua kuwa ni upepo unaopita. Alafu huo upepo unaweza kuondosha kitu chochote kile mzee. Binti akuwa mzembe. Wewe hatari. Binti akasema soka hapo hapa. Ni mbio mzee. Hapa ni juu chini kuokoa maisha yake mzee. Binti elewi, lakini binti akuwa mzembe kiasi hicho. Soka hapo hapa. Ni mbio. Mbio mzee. Binti anajaribu kuokoa maisha yake mzee. Je, atafanikisha? Yes. Yaani dakika hiyo hiyo ni hakuna aliyepona, yani ni maiti tu. Tena watu hawana shingo, watu hawana viuno. Viuno vimetenganishwa mzee. Binti anafukuziwa, lakini kitu kinachomfukuzia yeye hata hakioni mzee. Lakini alichoona kwa haraka haraka tu ni kukimbia mzee. Binti anapiga kelele, anapiga kelele kuomba msaada, lakini ni ndani sana. Hatari. Yaani sawa hii ngoma ikukutie pale na nilia mikumi hivi. Yeah. Ni hatari mzee. Binti mbio kuokoa maisha yake mzee. Yes. Basi kidogo alikuwa na bahati, aliwaona kuna wanafunzi wako mbele pale. Basi ni mbio. Lakini bado kuna kitu kinamfukuzia mzee. Binti ni mbio mwanangu. Hatari, misuko amekutana na misukosuko kwa wakati huu. Hatari mzee. Binti anamwambia laleni chini nyie wapuzi. Inameni chini. Inama chini. Hamsikii mmoja akaenda naye chini mzee. Au wale wawili hawana yani inasikitisha mzee. Ni hatari. Binti anauliza kitu gani hiki? Sasa niliwaambia muiname chini. Kuna watoto wanakuja na baskeli mzee. Ikabidi wafanye juu chini kuokoa. Nyie msiende huko. Lakini watoto walikuwa wanaendelea na mambo yao. Ehe, nao hamna kitu mzee. Hapo misuko alidata. Na hata yule aliyemuokoa pia naye kaenda na maji mzee. Afu wanakuja, wanakuja. Wanakuja mzee. Wako wanamfuata. Sasa sijui wana ugomvi gani na misuko mzee. Ni kitu gani kinamfuata? Mimi nawe hatujui. Binti ikabidi akimbie. Yes. Ya kwanza hiyo mzee baba, ya pili itakuja suni muda si mrefu. Yeza kama kawa kama kawaida hazipo na ikamatia. 2500 inauzwa, unaweza ukanicheki WhatsApp. Thank you Jesus Emmanuel.